Mtu wa Mungu popote pale ulipo, na kusalimu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Ujambo, Bwana Yesu asifiwe, na karibu sana kwenye haya madhabahu ya Kambi ya Wateule, ambapo tunapokea neno lake Mwenyezi Mungu kila siku saa 8:30, japo tu Jumapili pekee, lakini Mungu akifungua njia kila Jumapili pia tutakuwa tunapokea neno la Mungu. Lakini kwa sasa ni Jumatatu hadi Jumamosi, na hivyo ni Jumamosi nyingine Mwenyezi Mungu ametuwezesha kuwa kwa pamoja kwenye haya madhabahu tulipokea neno lake Mwenyezi Mungu. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, mchungaji wa haya madhabahu ya Kambi ya Wateule. Ndio neema Mungu amenipa kwa sasa, na ili kuweza kukufikia wewe kupitia njia ya mtandao popote pale unapotazama, unapofuatilia, nikitumai ya kwamba hata ili neno likiwajenga watu wawili watatu, ni hatua yake Mungu ambayo nitakuwa ninaipiga na Mungu atatukuzwa. Maana ya madhabahu yako hapa si kwa kila mtu, bali kwa watu na ambao Mungu amekusudia na ili waweze kufikiwa na hili neno. Ninachopenda zaidi ni kwamba neno la Mungu lazima lifikie kila sikio, na hivyo mtandao uko kila mahali. Unaweza ukapata hili neno ukiwa popote pale ulipo. Kwako tu ni kusubscribe kwenye madhabahu ya Kambi ya Wateule YouTube channel. Ukiangalia hapo chini unapotazama utaona mahali kumeandikwa subscribe, subscribe, na hapo ukisubscribe utaona notification bell. Finya hiyo notification bell na kisha tuwe familia kubwa. Karibu sana. Jinsi nilikujuza, naitwa Benson Mwanza, mchungaji wa haya madhabahu ya Kambi ya Wateule. Na Jumamosi ya leo ningependa tu kuinua moyo wako, ningependa tu kukupa mwelekeo kupitia ile neno lake Mwenyezi Mungu, na ningependa nisome kwenye Mwanzo 22 mstari wa 17. Mwanzo 22 mstari wa 17, na Biblia inasema, katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako. Underline hapo hiyo ya mwisho, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Ili ni neno lake Mwenyezi Mungu alfajiri hii ya leo. Lakini kabla tuendelee, tumshukuru Mungu. Baba, ni asante kwa hili neno lako. Kanene na kila mmoja wetu alfajiri ya leo, mchana wa leo, usiku wa leo Baba, tunapokuwa Mungu wetu katika shughuli mbalimbali, wacha hili neno Baba likatuhimize, likaturekebishe, likatupe mwelekeo zaidi. Tunamruhusu Roho wako Mtakatifu akatufundishe ili neno lako kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Jinsi tumesoma ni neno lake Mwenyezi Mungu, na hapa ni wakati Ibrahimu anaambiwa na Mungu, nitolee mwanao wa pekee Isaka, na Ibrahimu alitii na akafanya vile, akaenda kumtoa, alikuwa tayari kumtoa, Mungu ndo alimsimamisha. Na hapa Mungu akawa anambariki. Mungu akawa ameapa na nafsi yake, akamwambia kama nikubariki nitakubariki, uzao wako nitauzidisha. Na pia mahala nimekuambia uunderline siku ya leo, na anasema hivi, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zako. Na ndio maana ujumbe nimeupa kichwa siku ya leo, kumiliki malango ya maadui zako, kumiliki malango ya maadui zako. Tunapoangalia hili neno, tunaona ya kwamba katika kukubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga uliopo pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Wakati Mungu alithibitisha tena agano lake na Abrahamu baada ya kumtoa Isaka, alitoa ahadi kuu. Shika hili, uzao wako utamiliki mlango wa adui zako. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie hili neno kwa undani. Hii haikuwa tu kuhusu ardhi, haikuwa kuhusu tu maeneo, haikuwa kuhusu chochote kile. Lakini katika ukiangalia Biblia vizuri, neno mlango au gate wa mji uliwakilisha mamlaka, uliwakilisha uongozi na ushawishi. Bwana Yesu asifiwe.
Natumai tu pamoja. Shika hili. Mungu alipomwambia Ibrahimu, alimwambia vizuri, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Angalia hapa, hii haikuwa tu kuhusiana na ardhi pekee, haikuwa kuhusiana na eneo tu, lakini unapoangalia zaidi katika Biblia, wakati wote malango ya mji yalitajwa, yaliwakilisha mamlaka, uongozi na ushawishi. Kwa hiyo kumiliki mlango kunamaanisha kuchukua usukani kiroho, kiuchumi na kisiasa, kuwa katika utawala. Bwana Yesu asifiwe. Natumai tunasonga vizuri. Ahadi hiyo haikuwa tu kwa kizazi cha karibu cha Abrahamu. Tunaposoma katika Wagalatia 3 mstari wa 16 inasema, basi ahadi zilinenwa kwa Ibrahimu na kwa mzao wake. Hasemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja, kwa mzao wako, yaani Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ahadi hiyo haikuwa tu kwa kizazi cha karibu cha Ibrahimu. Tumeona vizuri katika Wagalatia 3:6, ahadi ziliambiwa Abrahamu na uzao wake. Angalia pale, wala asemi na kwa wazao kana kwamba kwa wengi, bali kwa mzao wako, yaani mmoja, ndiye Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa ndani ya Kristo. Acha nieleze hili sasa. Kwa hivyo Kristo, hii ahadi pia ni kwa Kristo, na hivyo sisi tuliompokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha ya kwetu, tunafanyika warithi pamoja na Kristo wa ahadi Mungu alizotoa kwa Ibrahimu. Kwa hivyo kumaanisha pia Mungu anaposema na wana wako watamiliki malango ya adui zako, anamaanisha pia wale ambao tumempokea Kristo tutamiliki malango ya adui zetu. Na tumeona vizuri zaidi, kumiliki malango si kuhusiana na ardhi, si kuhusiana na maeneo, bali ni kuhusiana na mamlaka, uongozi na ushawishi. Na hivyo alfajiri ya leo, mchana wa leo, usiku wa leo, nimekuja kukuambia wewe uliokoka, wewe uliyempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha kwako, umerejeshwa tena katika ile tunaweza sema factory setting. Kwa sababu gani unasema vile, Mchungaji Benson? Kwa sababu Mungu alipomuumba mwanadamu alisema, na tumuumbe mwanadamu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, wacha akatawale. Na hivyo Mungu alipoona Ibrahimu anampenda zaidi, alipoona Ibrahimu amempendeza, Ibrahimu alirejeshewa uweza wa Adamu wa kwanza aliyeupoteza pale shambani mwa Edeni. Ibrahimu ndio alirejeshewa wa kwanza, ndio aliambiwa uzao wako utamiliki malango ya adui. Kwa ufupi, yaani uzao wako utatawala. Bwana Yesu asifiwe. Na Yesu Kristo ni mmoja wa uzao wa Ibrahimu. Tunaona hata waleo anatawala milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Shika hili, nilikuwa nataka ushike hilo. Kwa hivyo wale tukiwa ndani ya Kristo, kuna maanisha wewe ni uzao wa Ibrahimu na mrithi mwenza wa ahadi hii. Hii inamaanisha wewe si mwasiriwa wa hali, una utawala, una mamlaka juu ya adui. Umepewa nguvu za kutawala mifumo ya ulimwengu huu kwa ajili ya ufalme wa Mungu. In simple, Mungu amekurejesha tena. Ndio maana Yesu Kristo tunasema tulio ndani ya Kristo, maana Yesu Kristo anaelezewa kama Adamu wa pili, na ambaye alikuja akamnyang'anya yule mwovu shetani funguo za mamlaka na akatupa hizi funguo. Na hivyo kupitia Yesu Kristo pia tunarithi pamoja naye baraka Ibrahimu alizopewa. Na hivyo Kristo alikuja kurejesha tena kamilifu utawala kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lazima awe amempokea Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha ya kwako. Kwa kuwa ndani ya Kristo kuna maanisha wewe ni uzao wa Ibrahimu na mrithi mwenza wa ahadi hii. Hii inamaanisha wewe si mwasiriwa wa hali, unatawala, una mamlaka juu ya adui. Umepewa nguvu za kutawala mifumo ya ulimwengu huu kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Maana Mungu alisema nini? Na tumuumbe mwanadamu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Sura ulio nayo, mfano ulio nao sio wako. Mungu akikupa sura yake na mfano wake, alikupa kwa minajili yako kutawala, na ndio maana anamjali mwanadamu. Daudi akauliza, mwanadamu ni nani ili umkumbuke? Ni kwa sababu mwanadamu ameumbwa, amebeba sura ya Mungu, amebeba mfano wa Mungu, yeye ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu alijiduplicate kwa mwanadamu. Na ndio maana Biblia inasema don't you know you are gods, small g, kwa sababu kuna aliye mkuu, Mungu aliye mkuu, lakini pia hata sisi ni Mungu kidogo, acha nitumie lugha. Na ndio maana Mungu anamjali mwanadamu sana. Na ukielewa hili pamoja, tukiunganisha na hili, Ibrahimu alirejeshewa yale mamlaka, maana alimpendeza Mungu. Mungu aliona kweli huyu ako na sura yangu, kweli huyu ako na mfano wangu, huyu ni mwana wangu. Na Mungu hakumuita tu mwana, alimuita rafiki. Na Biblia inasema kutokana na kuamini kwake Ibrahimu akahesabiwa haki. Aliamini kwa kutenda, kwa kutii Mungu, kwa kufanya makusudi ya Mungu, kwa kutii neno la Mungu, na ndiyo akahesabiwa haki. Na ndiyo maana Mungu akamrejesha yale mamlaka ambayo Adamu aliyapoteza pale shambani Edeni. Na baada ya hapo, nasi kupitia Yesu Kristo, maana Ibrahimu alikuwa kabla Yesu Kristo alikuwa hata alikutana Ibrahimu, na ndio maana Ibrahimu alimtolea fungu la kumi, maana alimtambua. Ibrahimu alikuwa anatembea na Mungu. Ibrahimu alionyeshwa na Mungu, na ndio maana Mungu wakati anakuja kuangamiza Sodoma na Gomora anasema siwezi nikafanya hili kama sijaambia rafiki yangu. Na Mungu anachukua mwili, anakuja kama malaika wakiwa watatu. Na pale unapata Mungu, Ibrahimu na Mungu anakuwa na negotiate, anamuuliza na ukipata na ukipata na ukipata. Hayo ndio mamlaka Mungu anataka tuwe nayo. Yaani hawezi akafanya kitu kabla akuja kukujuza. Ndio amepapas kufanya, lakini kabla afanye anakuja kukujuza. Hicho ndio kiwango Mungu alimuumba mwanadamu, na ndio kiwango alirejesha Ibrahimu. Na sasa sisi na ambao si Wayahudi na ambao Kristo alikuja kwa ajili yetu na ili kurejesha kila mmoja. Ule wakati Ibrahimu alikuwa peke yake na uzao wake, na ndio maana Mungu yeye hufuatilia neno lake kulitimiza. Lazima neno lake lingetimia, lazima yale mamlaka yangerejeshwa fully kwa mwanadamu. Na ndio maana Biblia inatuambia vizuri, sisi kupitia Yesu Kristo pia tuwarithi pamoja na Kristo kwa baraka hizi za Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo anataka tutawale katika mifumo yote ya ulimwengu. Unaweza wa kuadhiri elimu, kutawala katika kiwango cha elimu, katika sekta ya elimu, katika mfumo wa elimu. Uko na uweza wa kutawala katika mfumo wa serikali, biashara, teknolojia, sehemu yoyote ambayo Mungu amekuweka, anataka utawale. Bwana Yesu asifiwe. Chukua umiliki. Kumbuka Biblia inasema tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wanaupokea. Bwana Yesu asifiwe. Hii inahusu urithi, ushawishi na ushindi. Tumia mamlaka katika kila eneo maishani mwako na ulimwenguni wako. Huku hapa ili uokoke kwa shida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Au hapa kuishi kwa shida, au hapa kuokoa kwa shida. Uko hapa ili kutawala. Kwa hiyo simama na nena, chukua umiliki kupitia maombi, tangazo zako zenye imani na vitendo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nimalizie na vitendo. Usiangalie uovu ukitawala maeneo yako, uondoe. Miliki milango kupitia mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Maana Yesu Kristo, Biblia inatuambia tuwarithi pamoja na Kristo na tunatawala pamoja naye. Na hizi baraka Ibrahimu akaambiwa na Mungu, uzao wako utamiliki malango ya adui zao. Kumiliki milango ya maadui zako ni kuchukua utawala, kurejesha the dominion, kurejesha kile Mungu alikusudi mwanadamu awe nacho, na tunakipokea wakati tunampokea Yesu Kristo. Maana ni baraka ziliachiliwa kwa Ibrahimu na tunazipokea kupitia Yesu Kristo. Na hivyo ili ziwe sehemu yako, ili umiliki malango ya adui zako, unamhitaji Kristo, na ili uwe mrithi pamoja na Kristo wa baraka za Ibrahimu na ambazo alipewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo uko pale unanitazama hujaokoka, uko pale unanitazama ulirudi nyuma, unasema nami Mchungaji Benson, ningependa kumiliki malango ya adui zangu. Unataka kutawala katika kila eneo, unataka mamlaka, nguvu, uweza, unamhitaji Kristo, maana yeye ndiye anatupisha na anatufanya tumiliki hizi baraka. Uko pale ungependa kuokoka, sema: Bwana Yesu, siku ya leo naja mbele zako, nimetambua ya kwamba mimi ni mwenye dhambi, na siku ya leo Yesu Kristo, ninaamini ndani ya moyo wangu na kukiri na kinywa changu kwamba wewe Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na kwamba Mungu alikufufua kutoka kwa wafu na ili unipe wokovu. Huu wokovu siku ya leo ninaupokea. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti na uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele na milele. Yesu Kristo, ninakupokea, nipokee, nijaze na Roho yako Mtakatifu aniongoze kwenye hii safari na ambayo nimeianza Jumamosi hii ya leo, ambayo nimeianza siku ya leo, aniwezeshe kutawala, kuchukua usukani na kutawala katika kila eneo nililoko, maana uliniumba nitawale na nimerejeshewa mamlaka ya kutawala malango ya adui zangu, kumiliki malango ya adui zangu. Nimerejeshewa hayo mamlaka na nitatawala katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Naokoka na kuamini. Baba, ni asante kwa hili neno lako. Mfalme mkuu na mtakatifu, umezungumza nasi siku ya leo, umenena nasi Mungu wetu kwamba tunamiliki malango ya adui zetu. Umeturejeshea mamlaka, nguvu na uweza kupitia mwanao Yesu Kristo. Kuna wao wameokoka siku ya leo, Mungu wetu, wacha ukadhihirike ndani ya maisha yao Baba, wacha wakaanza kumiliki malango ya adui zao, wacha wakawe na mamlaka, wakatawale kila eneo walioko Baba, wasitawaliwe na hali, wasitawaliwe na mazingira, bali wakatawale hali, wakatawale mifumo kwa utukufu wa jina lako. Mfalme mkuu na mtakatifu, uketie juu zaidi, umejitukuza Baba na umejitwalia sifa siku zote. Ni asante kwa hii siku ya leo tunapoanza na kuendelea. Mungu wetu, katuongoze, katushindanie Baba. Mungu wetu, katupe kutawala, wacha tukatawale katika hizo biashara, katika hizo ofisi, katika hiyo sekta, kutoa huduma hizo Baba, tukatawale, maana tumerejeshewa mamlaka yaliyopokonywa kutoka kwetu. Mungu wetu, tumeyapokea na tutatawala, tutateka eneo, hatutaruhusu uovu uendelee, hatutaruhusu waovu waendelee na kutawala, bali tutawatiisha na tutatawala kwa utukufu wa jina lako. Mfalme mkuu na mtakatifu, jitukuze na ujitwalie sifa milele yote, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana na hata kwa kulipokea hili neno lake Mwenyezi Mungu Jumamosi hii ya leo. Na hivyo hili neno la Mungu limekuwa la baraka kwako, mtolee sadaka zako. Na pia kabla nisahau, umeokoka pia nitumie ujumbe mfupi kwa hizi nambari. Pia enda pale kanisani, ambia mchungaji, tafuta kanisa linalohubiri Kristo aliyesulubiwa akafa na siku ya tatu akafufuka. Enda pale, ambia mchungaji, niliokoka kupitia madhabahu ya Kambi ya Wateule YouTube channel, Kambi ya Wateule. Na pia mchungaji atakuelekeza. Na pia hakikisha umebatizwa kwa maji mengi. Pia umeokoka, tumia ujumbe mfupi kwa 0792 593648, 0792 593648, 0792 593648, 0792 5936 48. Ukiwa nchi ya Kenya ni +254 792 593648, +254 792 593648. Hizo ndizo nambari zangu. Unanitumia ujumbe mfupi kama umeokoka. Pia unaweza ukanipigia, ndio WhatsApp line yangu, na pia ndio nambari ya kutoa matoleo yako haya madhabahu, ikiwa yamekuwa ya baraka kwako, mtolee Mungu na Mungu atakubariki. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza. Tupatane siku ya Jumatatu, majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Mimi ninakupenda sana. Kumbuka kesho enda kanisani na itakuwa ya baraka zaidi. Pia acha comment yako, subscribe, share haya madhabahu ili neno share kwenye TikTok katika platform zako, na Mungu atakubariki. Tuhubiri kwa pamoja na Mungu akuzidishie. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, nakupenda sana na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina.